Bado tunaangazia hali ya gharama ya maisha na pia vilevile kupanda kwa bei za bidhaa. Kumbuka waumini wa dini ya Kiislamu wapo katika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kuna wengi ambao huwa hawajiwezi, hivyo basi wanategemea wengine kuweza kuwapa angalau japo kidogo ili wafungulie muadhini na kingine chakula ili wapate nguvu ya kuendelea na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maimamu hivi sasa wanasema hali ilivyo ya maisha hivi sasa imetatiza wengi, na wanaomba wale walio na uwezo wawasaidie wale wasio na uwezo, maana kuna wengi ambao wanafunga lakini hawajui wakati wa kufungua saumu yao watatia kipi katika kinywa chao. Wanyama akona baadhi ya mashek wanasemaje kuhusiana na hilo?
Naam, Rashid, kama mjadala wenu hii leo imeoana na taarifa yetu kutoka kaunti ya Uasin Gishu kwamba hali ya uchumi na wakeketa maini wakazi pamoja sasa hata hawaumini wa dini ya Kiislamu ambao wako katika mfungo mtakatifu wa Ramadhani, ambao wanasema kwamba leo wamefika hapa, wameita wenzao kutoka kaunti jirani kuweza tu kuwasaidia mashekh na maimamu ambao wangependa msaada, kwani kufikia sasa wanasema hawana bidhaa muhimu za kimsingi ikiwemo chakula, na unakumbuka kwamba wanahitaji pia vyakula hivyo wakati huu. Ninaye Sheikh Ustadh Bini. Sheikh, tatizo ni nini? Limefikia wapi? Wangapi wamekosa chakula na wito wako kwa Wakenya huu?
Waliokosa chakula ni wengi, kwa sababu sisi tulikuwa tukilisha familia zaidi ya 6,000 Uasin Gishu na kaunti zingine kama Busia, Kakamega, Bungoma, Kisumu, lakini kwa sababu yaliyotokea mambo ya ugonjwa kwanza wa corona ulikuja kuharibu uchumi, kazi zikakosekana. Corona kuondoka, imeingia vita za Russia na Ukraine, imefanya uchumi upande juu sana kiasi ya kwa kuwa mtu akiingia supermarket akichukua unga anaacha mafuta, akifika nyumbani anashindwa unga ule atautengeneza vipi chapati, na ili hali mafuta hana. Ni kwa sababu ya vitu kupanda juu. Sisi kama Huda Foundation tukaonelea lisilowezekana kufanywa lote lisiachwe lote. Kwa hivyo mara hii tumelisha familia 170 na maimamu. Jana ilikuwa ni familia wajane na mayatima. Leo tunadili na maimamu, angalau tuwapatie kitu ambacho wanaweza kujikimu nacho katika kuendesha ibada zao. Maamuma wanawategemea maimamu. Ikiwa maimamu wenyewe hawana uwezo watafanya nini? Tukachagua siku ya leo tumewatafutia chakula kidogo pamoja na tende ili waende wafuturu na maimamu. Kwa hakika uchumi umekuwa mgumu, na ugumu wa uchumi huu imefanya mpaka waumini wengi washindwe kufunga kwa njia ya kisawasawa, kwa sababu mtu akifunga jioni yake anatakikana apate kitu ya kufungulia, na anahangaika na anakosa kile kitu cha kufungulia. Ndio maana sisi tukachukua jukumu hili angalau kupunguza ile makali ya uchumi ambao umetukabili wakati huu.
Naam. Naam, pengine Sheikh, wengi hata kama ambao si Waislamu hususan Wakristo pia wanategemea sana nyinyi wakati wa kuchinja, wakati mnaofunga mnawaitia pia. Pengine wakati huu kutoka 6,000 hadi watu 100 tu.
Kweli ndugu mtangazaji, wakati tukigawanya basi hata wasiokuwa Waislamu wanakuja. Jana wamekuja wengi zaidi ya kipimo chetu, lakini tutafanya nini? Ni lazima tufanye, tupeane kulingana na ule uwezo watu tulionao. Na wakati wa nyuma tulikuwa, bwana mtangazaji mwenyewe huwa unakuja hapa unaona hii madrasa imejaa chakula. Mwaka huu ukiangalia unaona hakuna kitu. Kwa hivyo uchumi umekuwa ni mbaya. Tungeomba serikali wafanye mikakati namna gani wataufufua uchumi urudi hali yake ya kawaida.
Ndugu yangu, ukimalizia, waitwa nani? Uchumi huu umekukeketa, umekufikia?
Kwa majina naitwa Sheikh Mudrik Karama. Ama hakika hii masala uchumi vile pia imegongana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio imeleta sana effect kubwa hali ya juu kwa Waislamu. Na hata ukiangalia Waislamu jumla kwa taifa letu, kuna maeneo ambayo kwamba kuna watu ambao kwamba wana ukame, hakuna mvua. Sasa unaona ni unatekeleza ibada ya faradhi na lishe yako iko chini, unashinda mchana kutwa huna chakula, na ikifika wakati usiku wewe huna Mapeni ambayo kwamba unaweza kujikimu kimaisha. Lakini mimi naomba kwa jamii ya Kiislamu, majirani wa kimataifa na walioko katika nchi yetu, wafanyi biashara, twajua uchumi ni mgumu, lakini katika hii amri ya Ramadhani watu kutoa na kusaidiana, kwa sababu Ramadhani humsaidia mtu ambaye kwamba hajiwezi, na unapomfuturisha yule mtu hajiwezi, basi nawe unajiongezea baraka yako katika mwezi mtukufu kama huu. Si twaomba pia kwa serikali, kama vile yale maeneo ambayo kwamba yalodhikika kidrought na wako kwenye mwezi mtukufu, wajaribu pia wao wapeleke vyakula kule kwa wingi, kwa sababu pia ni wahitaji zaidi sana katika mwezi mtukufu kama wa Ramadhani.
Naam. Pengine ni maimamu wangapi wako hapa wametatizika, hawana chakula, na pia huenda ikasababisha kwamba zile ibada ambazo inaendeshwa na maimamu huenda hazitaendelea vile zilivyopangwa, kwa sababu kama hujakula huna nguvu.
Kwa hakika maimamu wetu wanajitolea kihali ya juu. Haimaanishi kwa watu wakikosa chakula wao watakosa kufunga, haimaanishi wakikosa chakula hawataweza kuendesha ibada. Ili hii inaitwa kitu inaitwa moral boosting. Binadamu yote hata haizi kataa kupata ziada, kwa sababu ile miezi 11 sisi tunakula meals tatu, lakini kwa hii Ramadhani kuna vyakula ambao kwamba speciality, huwezi kudumu na vile vyakula vya miezi 11. Kwa hivyo maimamu wamedhikika, na pia kutakuja na masiku mazuri ambayo kwamba ya Eidul Fitri. Maimamu ni wazazi, wana watoto, mashule zinakuja kufungulika. Kwa hivyo waumini wa kaunti ya Uasin Gishu, milango ya Madrasatil Huda Foundation iko wazi. Una kitu chako tuletee sisi, tutadivert kwa wale maimamu halisi wa hii kaunti.
Naam. Pengine mzee umetoka katika Sheikh, umetoka wapi? Na pengine waumini wako kuna wale ambao pia hawajiwezi. Kama nyinyi maimamu hamjiwezi, waumini wako vipi? Anza kwa majina yako.
Mimi naitwa Ustadhi Ramadhan Salim, imamu wa msikiti wa Langas. Kwa kweli hali tuliyofikia ni ngumu sana. Kwa hiyo sisi ikiwa pia tunadhikika, sisi ni maimamu tunadhikika, basi wale wafuasi wetu ama wale ambao tunawahudumia ni hali ngumu zaidi. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa Huda Foundation imefanya mikakati kwa kiasi cha uwezo wao, na sisi tumeweza kupata chochote ili tupate nguvu na kwenda kuweza kuwasaidia wale.
Asante sana Rashid na Lulu hapo studioni. Vile mmeweza kusikia, ni jambo la kusikitisha tu kwamba waumini ama viongozi wa dini hii ambao pia wanafaa kuongoza waumini kwamba hawana chakula, lakini wanaomba kila Mkenya mahali ulipo, uwe Mkristo usiwe tu ati Muislamu, ili uweze kufika na kuhakikisha kwamba unawapa kile kidogo ulichonacho ili waweze kuendeleza mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na pia viongozi pamoja na serikali kuhakikisha kwamba wanafunga na kufungua mwezi huu vizuri vile ilivyopangwa. Kwenu studio.